Ukiangalia miradi ya miundombinu ambayo inajengwa hivi sasa katika nchi yetu ni auxiliary projects ambazo zitasaidia hii azma ya viwanda tuweze kuitekeleza. Hatuwezi kuunganisha kilimo na viwanda kama hatuna barabara, mitandao ya barabara ambayo ni reliable misimu yote ya mvua na kiangazi. Hatuwezi kufikiria biashara ya kimataifa kama hatuko connected na the rest of the world. Kwa hiyo unaona ATC is a very well functioning airline na sasa hivi inaanza kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya dunia. Tunajenga SGR, kila kitu, uchumi uko centered kwenye energy kama ulivyosema Mheshimiwa Kakunda. Stiegler's Gorge, ule umeme mkubwa ukiingia kwenye grid ya taifa. Kwa hiyo wakati tunaandaa mikakati ya kuwapeleka Watanzania kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda, unaona Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano kwenye upande wa miundombinu tunaenda vizuri. Kwa hiyo ni message kwetu kwamba haiwezekani tukawekeza kwenye mabilioni ya pesa kwenye miundombinu alafu wizara ambayo inatakiwa kusimamia ile input, yani uzalishaji utakaotumia hiyo miundombinu iwepo, tukawa hatufanyi kazi ya kutosha kuweza kutumia hiyo miundombinu, kwa sababu tusipofanya hivyo ile miradi itakuwa ni white elephant, na tuko tayari kumwangusha Mheshimiwa Rais tukajenga SGR za kutuunganisha na nchi za jirani, tukajenga airline, tukawa na umeme wa kutosha, alafu sisi viwanda na biashara tusiwe na mikakati ya ku anticipate completion ya hiyo miradi, tukahakikisha nchi yetu inakuwa na malighafi ya kutosha kwa ajili ya ku utilize hiyo miundombinu. Kwa hiyo ni dhamana ambayo iko chini ya wizara yetu. Nitaka hilo mlitambue, lakini la pili nataka mtambue kwamba wakulima wetu huko Wizara ya Kilimo nimetoka, tumeshaenesha mikakati mingi ya kuongeza productivity. Mheshimiwa Rais, uliona wiki kadhaa zilizopita alisaidia kupata fedha bilioni 727 kutoka IFAD kwenda kwenye uzalishaji wa mbegu wakati wa kiangazi, kwa sababu tatizo ilikuwa ni kwamba mkulima na mzalisha mbegu hasa na TARI, nitakuja na terminology kutoka huko kilimo, naomba mnivumilie. Mkulima na mzalisha mbegu wote walikuwa wanategemea mvua. Yaani yule anayezalisha mbegu anasubiri mvua na yule anahitaji mvua kulima anasubiri mvua. Kwa hiyo kukawa kuna mkwamo. Mheshimiwa Rais tukamshauri kwamba tungepata fedha huyu mzalisha mbegu akazalisha mbegu wakati wa kiangazi ili ampe mkulima wakati mvua zinaanza, mkulima awe na mbegu bora inayostahimili ukame, magonjwa, tutaweza kuongeza productivity. Sasa nimeacha kule fedha zimepatikana. Kwa kama ni mbegu za mahindi, sijui mpunga, mazao ya kimkakati kule wenzetu. Lakini katika maombi hayo hayo Mungu labda alikuwa ana mpango yake. Tukasema I say nani hizi zana ndogo ndogo za kuongeza productivity na zenyewe zinahitaji kutengewa fedha. Kwa hiyo pale tukawataja kama tech na zile knowledge kwenye kamati ya viwanda, wakati niko kamati ya viwanda biashara ilisaidia kwenye hayo mambo. SIDO, hizi zana ndogo ndogo za kilimo. Yaani tusifikirie sana matrekta kwa sababu hii asilimia 65.5 ya wakulima tunaowazungumza. Ukiangalia ni wangapi utampa trekta ataweza kulitumia shambani bila kurely on technical assistance ya kuendesha ile trekta. O&M, operation and maintenance cost, akazi afford ni wachache mno. Yaani naweza nikasema you can correct me, maybe less than 1%. Lakini the majority wanahitaji zana ndogo ndogo, zana ndogo ndogo za kuhakikisha kama anatumia masaa 8 shambani, basi atumie 4 ku cultivate the same size ya farm, halafu masaa mengine akafanya shughuli nyingine za kuzalisha uchumi. Au akitumia masaa 8 shambani, basi alime zaidi ya kile ambacho anakitumia kwa kilima kwa kutumia jembe. Kwa ndugu zangu, upande wa Kamatech, si Temdo, Tildo, nyingine mtazitaja na nani, nitawasumbua sana kwenye hili.
Lazima research and development isiwe hewani, yani iwe realistic kwenye ground. Tuangalie needs za wakulima wetu, tuangalie needs za wafugaji wetu, tuangalie needs za wavuvi hawa the majority. Tuangalie tunaweza tukatransform vipi productivity yao ili iweze kufeed kwenye viwanda. Hii category ya matrekta, that 1% ni muhimu, lakini tusijikite wizara nzima tunajikita tu kwenye yako ka component ka 1%. Na taarifa hata niliyoipata so far, ule mradi hauendi vizuri. Kwa hiyo ina maana wizara nzima hata tukifocus kwenye ile 1% bado kuna shida. Sasa why not focus ile fortune ambayo iko kwenye bottom ya pyramid? Tuangalie tukiweza kuisaidia kubadilisha maisha yao, basi tutakuwa tumesaidia Watanzania wengi tuweze kuwa lift. Na tunapozungumza kwenda kipato cha kati, ukilift ile critical mass mna sustain ile attainment. Lakini bila hiyo unaweza ni kama unaruka unashika juu alafu gravity inakurudisha chini. Sasa ile gravity ile haita challenge kama ile critical mass itaweza kuilift. Kwa hiyo ndugu zangu wa CAMARTEC, SIDO, TEMDO, TIRDO, mjiandae, tutakuwa na muda wa kujadiliana kuangalia namna gani mtatusaidia kutransform productivity katika wadau wa kilimo, mifugo na uvuvi ambao kwenye SDP2 na sisi Wizara ya Viwanda ni sehemu ya utekelezaji wa SDP2 wametulink. Sasa lazima tuwe tuna mikakati ambayo ni realistic ya kuonyesha kwamba kwenye SDP2 mchango wetu ukiingia pale utaweza ku transform maisha ya Watanzania. Maeneo mengine ambayo tutaendelea kuyaboresha as we go, viwanda vilivyobinafsishwa toka kipindi kile cha kamati tulikuwa tunakumbushana na naibu waziri, unakumbuka, mpaka sisi kama kamati tukapendekeza kuwe kuna kamati maalum ya bunge ya kulitizama hili. Ilikuwa ni mwaka jana mwanzoni hivi. Sawa, bado kuna some ideas I had at the time kama makamu wa mwenyekiti wa kamati, lakini hili inabidi tulitizame pamoja, alafu as soon as possible tuende kwenye actions. Mheshimiwa Rais amelizungumzia sana, hata juzi mlimsikia alitaja viwanda vichache, lakini hiyo ni hint kwamba lazima sisi wenyewe tujiongeze, sio mpaka yeye ataje kiwanda fulani kiko sehemu fulani ndo tunakimbia. Sisi wenyewe kama wizara lazima tujitume, tusisubiri mpaka rais. Rais ana majukumu mengi ya kitaifa na ya kimataifa, kwa sababu Tanzania sio kisiwa. Sasa tukiwa tunasubiri mpaka yeye kwa kuna tukio pale Ikulu aguse wizara yako, hiyo sio approach nzuri. Kwenye pamba, tunaingia kwenye pamba. Nimeacha mambo yanaenda vizuri, lakini sitakubali kusubiri mpaka pamba ikwame, viongozi wetu waingilie kati, ndiko tukimbizane, kwa sababu instrument ya masoko hata ya mazao na sisi inatuhusu. Kwa hiyo idara ya masoko hapa, sio mnahitaji, sio ni kurugenzi kwa na TanTrade, lazima mkae mtupe mkakati, mnajialign vipi na upande wa market intelligence niliyoiacha kilimo, mkakati wa alignment wa hii instrument mnatusaidiaje kuitekeleza, kuhakikisha anticipation ya uzalishaji wa haya mazao na msimu wa kununua haya mazao, mnatusaidiaje kujipanga vizuri. Kwa hiyo ni vizuri mkakaa tukapata mawazo yenu na mkakati wenu, lakini kwa coordinate na idara ya maendeleo ya mazao, Wizara ya Kilimo, ambayo ndani yake kuna section ya market intelligence ambayo tumehakikisha inakuwa na jengo mahususi. Ukiwa unaenda geti la wageni bungeni, kuna gorofa hapa nadhani na rangi nyekundu, ile ni kwa ajili ya masoko peke yake. Kwa hiyo lazima nyinyi mjialign na wao. Lakini sio hilo tu, bodi za mazao kuna disconnect kubwa sana. Yani wao Wizara ya Kilimo wana function ya marketing, huku tuna function ya marketing, lakini we are not communicating with one another. Hiyo ndio inasababika systemic failure.
Ya uzalishaji, kunakuwa kuna bumper harvest, lakini mkulima anatutegemea sisi tumpe guidance atauza lini na wapi kwa utaratibu upi, lakini kwa sababu ya hiyo lack of coordination ndio maana kila msimu kunakuwa kuna outcry ya wakulima. Kwa hiyo ni vizuri this time tukajialign vizuri na hilo. Swala lingine, blueprint. Blueprint, mimi wakati ule tuko kwenye kamati nilikuwa naambia kwamba blueprint as a document doesn't mean anything. Ile operationalization ya blueprint kwenda into results ndiyo ina meaning. Sasa nimesikia kuna action plan tayari.